Tusaidie. Eh? Kwani ulitoa mimba? Nataka kukusaidia, sio kwa ajili ya kukuumiza. Shida ilikuwa nini?
Nilikuwa na mtoto mdogo na mwingine.
Sema kwa sauti.
Mtoto wangu alikuwa ni mdogo miezi 6, na kwa bahati mbaya nikawa nimepata hiyo mimba nikaamua tu nitoe.
Hebu rudia tena.
Nilikuwa na mtoto alipokuwa na miezi 6 nikawa nimepata mimba nyingine, ndo nikashauriana na mume wangu kwamba inabidi tuitoe.
Piga magoti hapo. Sasa hivi ninapozungumza biashara zako haziendi vizuri, na kila unachofanya kinaharibika kwa sababu ya hilo jambo. Ndio chanzo cha tatizo. Hujawahi kuomba toba ya kweli. Toba ya kweli hauna.
Mtumishi, naomba unisaidie leo.
Toba ya kweli hauna.
Naomba unisaidie.
Sababu angalia kizazi chote ambacho waliua, chote hawakufanikiwa. Chote walikuwa wanafanya mambo yanagoma, wanafanya mambo yanagoma, wanaingia kwenye ndoa zinasumbua, wanajaribisha kuzaa watoto inakuwa shida. Sasa endelea kumwambia Mungu nisamee kwanza. Mwambie Mungu nisamee. Mwambie. Mwambie nisamee.
Naomba unisamehe Mungu.
Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba wakati